Maji pembeni yangu ninaye Amina Abeid, ni mwimbaji wa kasida kutokea mji kasoro bahari Morogoro, lakini pia amekuwa ni mwanaharakati mkubwa sana katika kuhamasisha vitu kadha wa kadha, hususan vya kijamii, lakini pia vya kidini.
Lakini pale milangoni tumeweka sanitizer kwa ajili ya kujikinga na haya maradhi ambayo baadhi yamepigwa na changamoto kubwa katika miji yetu ama nchi nzima kwa ujumla. Basi sanitizer kama wewe unaingia ndani una sanitizer yako ukajisanitize ili
Salamu alaikum Amina,
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
mambo yapate kwenda vizuri.
vipi hali yako?
Lakini tunatoa
Sijambo, alhamdulillah.
Karibu sana katika tafrija hii ya mayatima.
ukaribisho kwa wale wote ambao wako nje. Tunapenda sasa kuona mnaingia ndani ili
Asante sana.
Kwanza, ulipopata taarifa kuwa Abdulhamid Fanani, msanii mwenzako kutoka Morogoro, amefikiria kufanya tafrija hii na mayatima, kipi ambacho kilikuja katika moyo wako?
mambo yakae kwenda vizuri. Mwimbaji anaitwa DJ atatuambia jina lake nani ili mambo yapate kwenda vizuri. Tupe burudani kidogo ili tutakapopata ruhusa kutoka kwa mudiri Sheikh Omar Said Sungura, tutakuwa tunaingia ndani ya ile dua na ufunguzi, mambo yapate kwenda vizuri.
Kiukweli nimefurahi sana na nampongeza sana, na asichoke na wala isiishie hapa, aendelee kufanya hivi hivi kila mwaka.
Wewe ni msanii, lakini msanii ni kioo cha jamii. Maanake watu wanakutazama, lakini pia watu kuna vitu ambavyo wanajifunza kutoka kwako, hususan kama unafanya yale mambo ambayo ni mazuri. Hata ukifanya mabaya watu watajifunza kutoka kwako, kwa sababu wanakuwa tayari wao wanakuamini. Abdulhamidi kaanzisha jambo hili, kwako ukiwa kama Amina, umepanga kipi au nini ambacho umekipanga kwa ajili ya kuweza kumsupport ndugu yako Abdulhamid Fanani?
Mimi nilichokipanga ni kwamba nitashirikiana naye kwa kila hali na mali ili kuweza kulifanikisha jambo hili inshallah.
Ni Abdulhamidi ni mtu ambaye hana uwezo, lakini ameamua kufanya jambo hili. Kuna watu ambao wana uwezo lakini wanashindwa kufanya tafrija kama hizi, lakini pia kushiriki pamoja na mayatima. Hao nawaambiaje?
Kwanza nawaambia wale wenye uwezo wasishindwe kutoa, kwa sababu mtu unapokuwa unatoa Mwenyezi Mungu ndo anakuzidishia. Kwa hiyo wazidi kumpa sapoti kaka yangu Abdul Hamidi.
Basi nikushukuru sana.
Inshallah, shukrani.